ATV, Amani TV DRC.
Mgombea pia mwanzilishi wa chama cha kisiasa Parti National pour le Renouveau PNR kwa kifupi, Bwana Delphin Kyubwa Bugigi amewasili mjini Uvira akipokelewa na wanamemba wa chama chake maeneo ya hapo Mulongwe. Baada tu ya kuwasili kwake maeneo ya Mulongwe, amepata fursa ya kuhutubia baadhi ya raia wengi waliokuja kumsikiliza. Katika hotuba yake, Delphin Kyubwa Bugigi ameonesha kuwepo kati ya miongoni mwa wale watakaogombea kwenye ubunge wa taifa ndani ya tarafa la Uvira. Amesema kwamba kuja kugombea kwake kumetokana na utaalamu anao katika hali ya kuja kusaidia tarafa lake la Uvira na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujiendeleza. Huyu akihutubia raia maeneo ya hapo Mulongwe, ameonyesha raia wa Uvira kwamba chama cha PNR ni chama ambacho kimeundwa na mtoto wa hapa jijini Uvira na ni lazima raia wa chama hii, raia wa Uvira wapate kumsapoti. Amesema kwa raia wa Uvira kwamba ameanzisha kazi ya uundaji wa university ya kisasa ambayo itasaidia watoto wa Uvira kujiendeleza na kujua utaalamu wa teknolojia ya kisasa ili kusaidia raia wa Uvira kujiendeleza kimaendeleo. Mbele ya waandishi habari, Bwana Delphin Kyubwa Bugigi amezungumzia mambo mengi anayoifanya kwa ajili ya kuchangia kwa maendeleo ya jiji la Uvira.
Hiyo nimesema kama nikiangalia mfano wa Biblia, historia ya Nehemia katika Biblia, alikuwa mtumishi wa jamaa ya kifalme, alikuwa na kazi mzuri sana, lakini wakati nchi yake iliingia katika shida, ile kuta ya Yerusalemu, aliamua kuacha ile kurudia kujenga ile kuta ya Yerusalemu, na alirudi na mikono miwili, moja kishika silaha, ingine tofali ya kujenga. Nami wakati kama huu nimefikia kusema niache ile madaraka yote nafanya Marekani ili nitetee Uvira kwa ile shida inayo kwa leo ya amani ya kazi. Niko na ile experience ya kutetea Uvira kwa kuleta ma initiative entrepreneuriale za vijana kuleta makazi. Tuko na hapa ma association mingi, tuko na masojeve, association de femmes, de veuves, inaishia kwa mistari makaratasi tu na kukimbia nyuma wafanya siasa wanapatia $100, $200. Mais ile ni ma initiative inaonyesha kama wale vijana wanaweza kufanya nini. Ni ma initiative wanaweza pata mafinancement, ni makazi. Na pia yenye kabisa nasema Uvira mwingine sawa hivi. Kila wakati tunachagua wabunge, tuna watu wanaturepresente ma serikali, hatuna hata izine moja ya kuleta makazi. Na tunayo ile elimu, tunayo nia, tunayo maono na experience ya kuleta wa investisseur kujenga ile maizine kwetu Uvira. Na ndio maana nasema napenda kwa mbunge nitetee Uvira, nioneshe ile kuchapa kazi nimefanya katika Marekani. Najua nini Marekani mzungu hawakukubali tena kama niko na ngozi ya mweusi. Walinaniheshimu wale ambao naongoza na wanafunzi juu walikuona namna nachapa kazi. Sasa niko tayari kuchapa ile kazi kwa ajili ya Uvira, nilete maendeleo kwetu, nilete kusaidia tuleta amani na usalama. Tunasema leo ni teknolojia numeriki ndio inaendelesha manchi zingine. Manchi leo zinaendelea, ile teknolojia numeriki leo inaweza kusaidia system numeriki kupiganisha rushwa. Kupiganisha rushwa fasi yote ulimwengu haiko seminaire papa, usidanganye, haitumikake. Kwanza tunapasha kufunga ile kazi nzuri ka ile mata na ile maimpo ile makodi ya raia na panda isikuwe napita mikono ya watu. Ndio maana viongozi wanatajirika na nchi na raia wanahangaika. Tukitia system numerique tutapiganisha ile corruption, rushwa, détournement de fonds. Hatuwezi kuleta amani muinchi bila kuwa na system numerique ya kuleta ma system ya kudetecte hata kuma frontiere yetu, hata mu mamilima yetu kuangalia Fasi yote wanafichama, hatuhitaji kutuma vijana waende kufia bure leo kule kwa vita. Tunahitaji tu kutupa drone kule, inafanya kazi, na tunajua fasi walipo, wanawapiga mamishale ya malumiere, wanasema mtoke pale, tutawapiga, na wanarudi, amani narudi mwingine. Donc leo hatuwezi enda fasi bila ile teknolojia numérique. Sasa mimi niko hapa na bihana ni kweli, lakini mimi niko expert mu mataifa ya manake maserikali kuu za ulimwengu. California ni puissance ya tano économiquement. Mimi directeur niko kwetu, hamwezi kuelewa. Na kama mna Google mtaiona ile, siko mimi niwaeleze. Mko wa vijana journalist. Niko mwalimu na forme wa vijana wa engineer mwa hii. Sasa juu ya nini sirudishe kwetu? Jani nini siende kwetu ni kwe mbunge? Niende kuongea na wale wa marafiki tuko nao warudie na sie wakuwa wa investisseur kwetu. Kama ninaenda kama binafsi mimi haina maafa, lakini nikirudi kama niko mbunge wa ile mahali, watakuya wa investisseur wanasema twende kuangalia ile kazi kwenu. Watanichungua mguu, wanaangalia mwanaume huyu mwa hii nchi amejiheshimisha, kazi amefanya, ikiwa amerudi kwa mbunge anayo ile roho ya kutumikia nchi yake. Twende angalia ile kazi na sie tufanye na sie nchi zile. Ile ndio tunaomba sasa. Mimi nafanya sehemu yangu sasa, nachunga Uvira ichague amani na makazi ya kuleta maendeleo, development. Le 20 batucha. Ujumbe wangu ni kusema nashukuru sana jinsi nimepokelewa hapa nyumbani. Ninayo furaha mingi sana, na kitu napasha kusema, nilirudi nyumbani ingawa nchi inaharibika, inaleta unasikia huzuni sana ukipita mabarabara, lakini kitu kimoja, wakati nilishuka ndege na nikasikia furaha mingi sana, ilinikumbusha furaha yenyewe nilikuwa nayo siku niliingia Marekani. Nilikuwa na ile furaha kusema nimefika Marekani, sasa hii nchi kama nafasi mtu anapasha endelea, nitapiganisha mwa nchi. Miaka 31 ama 32, wale ambao unaweza uliza wanaishi Marekani watakueleza nimechapa kazi. Sasa nilisikia tena ile furaha kurudi nyumbani na ile furaha kusema niko tayari sasa kuchapa kazi kwa nchi yangu. Ndio naomba Uvira mchague, mtupatie madaraka, tuoneshe mfano ya kazi ya mbunge, jinsi mbunge anapasha tumikia raia wake, amtetee kwa serikali na amtetee kuleta wa investisseur walete makazi ndio maendeleo. Sasa tuko na wabunge kila siku hapa, hakuna hata projet, hakuna hata usine moja. Nani ataileta? Nani ataleta? Kama iko wale wabunge tunachagua kila siku, wakati wa uchaguzi tunasahau kuwauliza nini watatufanyia. Bakisema watapiga muziki fasi fulani, tunaenda kutegemea sio wote, tunategemea sasa kesho watafanya nini. Sasa ni wakati tunawapatia wa raia Uvira hii kwa ya kuchagua maendeleo ama mabadiliko na kuacha mambo jinsi yalivyo. Na tuko tayari kuwachapia kazi, tuache yale ya mzuri tunafanya Marekani. Juu siku moja tutaviacha tu, ni wakati sasa kurudisha mbele, tuyazeeka na mbele tuacha ulimwengu, turudishe kwa hii tuliojifunza kule, turudishe kwetu.
Shukrani mpenzi mtazamaji wa ATV, tunakuomba kujiabone, kuaimer, kupartager na kuendelea kusapoti televisheni hii. Shukrani tena kwa muda wako.
ATV, Amani TV DRC.